Viongozi wa mamlaka za mabonde ya maji wako humu? Hebu simameni niwaone. Leo mko wawili tu. Wewe wa nyuma bonde gani? Rufiji. Na wewe wa Miruvu. Ruaha hayupo. Ndio wewe wa Rufiji. Aya, kae. Mnisikilize vizuri. Nasema hivi, chukueni hatua sasa. Chukueni hatua leo. Kwa narudia tena, wale walioziba mto Ruaha bila vibali sahihi vya matumizi ya maji, bomoeni na mbomoe kwa gharama zao. Na wale wenye vibali, nye viongozi wa mamlaka za maji, wale wenye vibali mliopo hapa na ambao hawapo, kwa wale ambao wamejenga hivyo vizuizi vya maji na mliwapa vibali, nataka kuviona, niletee hivyo vibali. Nimekwisha kusema Wizara ya Ardhi, mikoa yote inayohusika, kazi ya kuweka mawe, kuweka ule mpaka wa hifadhi yetu ya Ruaha ikamilike. Natumaini wataniambia inatakiwa kuisha lini. Wizara ya Mifugo. Uzuri na vyombo vya habari vipo. Wizara ya Mifugo bado hatuoni mkakati wake wa kushughulikia hii mifugo yetu. Tunapenda nyama, tunapenda maziwa, tunataka tuuze na nyama huko nje, lakini sio kwa utaratibu wa sasa. Haiwezekani. Kwa hiyo wizara, Mheshimiwa Rais ameshaagiza mara kadhaa, Wizara ya Mifugo iandae mkakati wa kushughulikia changamoto yetu ya mifugo nchi nzima, na kwa muda mfupi wawasiliane na wenzao Wizara ya Ardhi, watafute sehemu mbadala ya kuhamishia mifugo na tuanze kufuga kisasa. Natumaini wananisikia. Kwa hiyo nakumbushia watekeleze agizo la Mheshimiwa Rais. Nadhani kulikuwa na ombi hapa lilitolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ushauri kwamba pale Ihefu pale tuwapeleke vijana wetu. Kwani jeshi usu letu limeshindwa? Au sijibu saizi? Labda tu niseme basi tutafikisha ushauri huo kwa Amiri Jeshi Mkuu. Bila shaka atatumia vyombo vyake kutafakari kama pana uhitaji wa kupeleka jeshi kusaidiana na jeshi usu, au kama jeshi usu linatosha, pengine linahitaji vifaa au kitu gani. Kwa hiyo nimepokea ushauri, niwaombe MESIRA Niachieni tukajipange nayo. Na ninasema hivi kwa sababu serikali pia ina wajibu wa kusimamia haki. Kwa hiyo kabla ya kuchukua hatua, nimemsikia mneki wangu hapa anasema hao washughulikiwe mara moja. Ni lazima serikali pia ionekane kutenda haki. Kwa tutayashughulikia, lakini kwa kuzingatia misingi ya haki. Hao wanaomiliki hizo familia 12 na hao wahusika, majaji, wabunge, mawaziri, Mesira mniletee niondoke nayo. Najua vita ni kubwa. Sikuanza vita hii nikijua kwamba ni ndogo. Hii vita ni kubwa, lakini tutashinda. Wawe ni wanasiasa, wawe ni sijui majangili wa nini, sijui wavuvi haramu. Hata hizo fedha za kujenga tuta ambazo wanasema zimekaa wizarani miaka 6, mtapata majibu, wala sio mbali leo. Hata hao si wanaochepusha maji wakubwa watatu. Lakini ndio maana nimesema pia yapo mengine ni muhimu kujipanga na twende kwa utaratibu. Serikali inaendeshwa kwa misingi ya sheria na haki za raia wake. Kwa hiyo hata hao ambao wanasemekana wanatumia nafasi zao mahakamani kuzuia minada katika mazingira ya mashaka, basi tutazungumza na mihimili inayohusika. Kilicho tofauti na taratibu za mihimili yenyewe hakikubaliki. Kama ndio wana chap chap weekend anazo milioni 80 na weekend, haiwezekani. Wengine wako tayari hata kulipa miezi 6 kabla warudishe mang'ombe yao kwenye hifadhi hiyo, hifadhi ya babu yao.
Masikitiko makubwa, kuna ranchi ya Usangu, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hii ranchi ya Usangu ukiuliza wanakuambia hawajui nani anayeimiliki, lakini sisi tunafanya habari za uchunguzi. Inamilikiwa na familia 12, na hizi familia wamo majaji, wamo wabunge, wamo mawaziri. Haya tunayasema, majina tunayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakukabidhi. Na tunajua wasaidizi wako haya hawawezi kusema. Na hata hapa tunaposema kuna wenzangu wameniambia sema taratibu, maana waliosema hawako duniani. Mimi nikasema Mwenyezi Mungu anatulinda zaidi. Lakini kwa masikitiko makubwa zaidi, hii ranch ilikuwa imeondolewa na Government Notice namba 28 kwenye hili eneo, maana ni shingo inayotumika kuingiza ng'ombe kwenye bonde la Ihefu. Ila makubaliano ya mawaziri wanane, Mheshimiwa Makamu wa Rais ameirejesha hii ranch ambayo kila ukiuliza wanasema hatujui ni nani. Ni familia 12, orodha inafahamika, ipo, viongozi wa ulinzi na usalama wanayo. Sasa tulisema kama hawatakukabidhi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi naomba kujitolea nitakukabidhi.
Tunatamani siku moja kumuona Msigwa wa Chadema wakati anaomba kula anasisitiza upandaji wa miti kwa wapiga kura anaomba kura. Tunatamani siku moja tunapomwona mbunge wa Iringa, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Iringa, wakati wanahamasishana kwenye matawi yao wanahamasisha na upandaji wa miti. Taarifa hiyo ya mazingira niliyorejea inasema pia mpaka sasa Tanzania kwa mwaka wastani wa hekta 469,000 za miti zinakatwa.
Kwa sababu ya mkaa, kwa sababu ya kuni, kwa sababu ya kuuza mbao na kadhalika. Na taarifa imetuambia ili tujinusuru tunahitaji tupande miti, wastani wa miti milioni 280 kwa mwaka katika kipindi cha miaka 17 mfululizo. Sisi MESIRA, sisi wanahabari tunaonyesha utayari wetu kwa kukuomba leo Mheshimiwa Makamu wa Rais utoe neno. Mheshimiwa Makamu wa Rais, toa neno la kunusuru mto Ruaha leo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, si sawa sawa kwa mto muhimu kama Ruaha kufikisha siku 300, siku 130 hautiririshi maji. Na sisi MESIRA bila kupepesa maneno tunasema serikali na wataalamu wanaidanganya serikali. Wataalamu wanathibitisha, wanasema mto Ruaha unafikisha miezi 4 kwa mwaka ukiwa mkavu. Si kweli. Mto Ruaha unaweza kutiririsha maji mwaka mzima. Nazungumzia mto Ruaha mkuu. Kwa nini nasema hivi Makamu wa Rais? Kwa sababu mto Ruaha mkuu unategemea aina mbili za vyanzo vya mito. Aina moja ni mito inayotiririsha maji mwaka mzima, ipo inaonekana ile pale. Aina ya pili ni mito inayotiririsha maji kwa msimu. Ni kweli hauwezi.